Nazidi kujiuliza, sipati majibu, pesa hizi zilikuwa zinakwenda wapi? Lakini naomba niwapitishe kidogo angalau kwa dakika moja. Pesa hizi aliyekuwa anaziweka mfukoni ni nani? Mapato ya mji wa Tunduma tulikuwa tunakusanya kwa nafasi ya mawakala kipindi hicho. Miongoni mwa mawakala waliokuwepo pale halmashauri alikuwepo ndugu yetu ISAKWISA Lupembe ambaye sasa ndio mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Songwe. Na yeye, hebu nipe na kitu yangu hiyo. Na yeye alikuwa na kampuni ambazo zilisajiliwa, naomba nizitaje hapa, lakini kwa itifaka nitaenda kuzungumza kwa mapana zaidi. Niwaalike Watanzania wote mje msikilize, kwa sababu Tunduma ni yetu sote. Sikiliza, huyu ISAKWISA Lupembe ndiye aliyekuwa na kampuni iliyokuwa inaitwa Lusungo Investment, lakini pia alikuwa na kampuni nyingine inaitwa Mwang'onda Enterprises, lakini pia na kampuni nyingine inaitwa Isanje Investment. Kampuni moja hii ya Lusungo ndiyo iliyokuwa inakusanya mapato ndani ya mji wa Tunduma. Chanzo kimoja cha mapato ya mahindi alichokuwa anakusanya kupitia kampuni hii, mahindi mnayoyaona yanayokusanywa hapo, alikuwa anakusanya ISAKWISA Lupembe. Mimi nimeenda pale nimeona anaingiza mapato ndani ya kapu la halmashauri shilingi milioni 600, lakini baraza hili likasema no, Mheshimiwa Silinde akasema no, mwenyekiti, hapana, hatuwezi kuingia kwenye dhambi hiyo. Sasa tukusanye mapato kwa nafasi za vibarua, mwisho tuone mwisho wake nini. Mpaka sasa hivi nawahakikishieni wana Tunduma, nawahakikishia Watanzania wote na Mungu wangu katika hili, kwa kweli nitamsema ISAKWISA kwamba ni dikteta, ni kabaila, ni mwizi kweli kweli. Chanzo hiki leo hii kinakusanya shilingi bilioni 2.8. Sikiliza, tofauti yake ni nini? Pana tofauti ya shilingi bilioni 2.2 ambazo zinaingia kwenye kapu la halmashauri. Yeye aliingiza shilingi milioni 600 peke yake. Nasema hapa nafasi ya data, na mimi ndio mwenyekiti wenu wa mji wa Tunduma, aje apande anijibu tuone namna vipi, na mimi nitaleta mpaka mikataba aliyosaini ili muweze kujua kwamba huyu jamani mwizi kweli kweli. Lakini kwenye kampuni hizo huyu ISAKWISA Lupembe walikuwepo watu wengi. Miongoni mwa wenye kampuni hii alikuwa ni Mheshimiwa Frenki Mwesia Mwakajoka akiwa mbunge. Sasa nasema haya, nina ushahidi, aende mahali popote, Mlimba nipo, ushahidi halmashauri ni ya kwangu, nitabeba dokumenti zote, nitakwenda na kutoa hata ushahidi ili kuweza kutetea jasho la wanyonge wa Tanzania. Wana Tunduma hatuwezi kuwaibia rasilimali zao. Lakini pia ISAKWISA huyu huyu ndiye aliyejenga choo hiki hapa, makambini hapa, matundu maini hapa hapa, amejenga kwa shilingi milioni 44, kwa tafasiri kwamba kila tundu moja amejenga kwa shilingi milioni 11. Choo kiko pale, nenda mkaangalie. Hicho cha makambini hicho kimejengwa kwa shilingi milioni 44. Aliyejenga choo hicho ni ISAKWISA Lupembe. Lakini ISAKWISA Lupembe huyu huyu ndiye aliyejenga choo cha Majengo kwa Bwana Mponzi kwa shilingi milioni 44. Mtanaambia pale kile choo cha nyuma pale Moravian tunapokwenda kujenga soko la Komesa kwamba kina matundu mangapi. Kile choo amejenga ISAKWISA kwa shilingi milioni 44 akiwa wakala pale. Haya yote Mheshimiwa Silinde aliyakataa. Haya yote mkurugenzi wangu Magesa ameyakataa. Leo Hii anasimama kwenye jukwaa na alisimama hapo Mwakajoka, anasema mkurugenzi hafai, Mlimba mwizi, Silinde mwizi, mkuu wa wilaya mwizi, mkuu wa mkoa mwizi. Wizi upi? Mimi niliyekusanya mapato bilioni 13 au yeye aliyekusanya mapato bilioni 4.9? Kwa hiyo hili jambo ajaribu kuliangalia. Mlimba nipo, nitasema ukweli. Lakini pia ndugu zangu wana Tunduma, kwa kuwa muda wangu hauniruhusu kuendelea, nimesema awali ndiye mwenyekiti wa mji wa Tunduma, hata wanaoziongoza kanuni wako chini yangu. Nimeona niwaonyeshe, nimeongea na wenzangu pale Chipaka, waende wanipe muda mpana zaidi, angalau hata lisali moja nieleze. Hata huyu ndugu yangu kaka yangu nani Mwakongo, yeye ndiye aliyekuwa wakala wa kukusanya kwenye hii parking iliyokuwa hapa. Mwisho wa siku Ilando kamfukuza, mwisho wa siku tukaenda kujenga shule hapo Makambini, pale palipokuwa na parking mara ya kwanza, na kampuni ile ilikuwa ni ya kwake Bwana Ali Mwakongo. Yote anajua, yote anajua. Nasema ni mwenyekiti wa mji wa Tunduma. Nimesema wamenipigia, wamenidipu, sasa naongea nao kuwadhihirishia kwamba haya walikuwa wanafanya ni hatari kweli kweli. Nami kama mwenyekiti wa mji wa Tunduma niko tayari kuelewesha na kuambia wana Tunduma nini ambacho kiko mbele yetu. Nimeona niwaonyeshe kidogo haya ili sasa mkaribie kwenye mkutano nitakaofanya pale Chipaka siku ya Jumamosi. Karibuni, nitakuwa na risali zima, nitaeleza nini ambacho kipo ndani ya halmashauri yenu ili muweze kuelewa, mjue sasa kama baraza langu linasinzia au baraza lile lilikuwa ni baraza la matapeli ndani ya mji wenu wa Tunduma. Mpaka sasa hivi tumeshakusanya pesa zenu shilingi bilioni 13. Tunaongoza ndani ya halmashauri zote Tanzania kwa kukusanya mapato ya ndani. Leo hii waje waseme hela zinaibiwa, zinaibiwa zinakwenda wapi?